Katika kuadhimisha siku ya kisukari duniani, leo wanafunzi wa Pharmacy chuo cha afya Muhimbili wameungana na shirika la afya duniani WHO katika kuadhimisha siku ya kisukari duniani ikiwa na kauli mbiu inayosema upatikanaji wa elimu ya sukari kwa watu wote. Hii ni taarifa kamili.
Sisi kama TAPSA tukiungana na Shirika la Afya Duniani katika kuadhimisha siku hii ya leo ya siku ya kisukari duniani, tunashauri wananchi wote popote walipo waweze kujikinga na kujua afya yao kwa kupima level au kiasi cha sukari kinachopatikana kwenye mwili wao ili kuweza kujua halisia ya afya kwenye mwili wao ili kuweza kuwa na hali nzuri ambayo kwa namna moja ama nyingine itawasaidia kuishi katika maisha mazuri. Lakini pia katika hali ya staili ya maisha ambayo wanaishi, tumeona kwamba kumbe sababu ziko nyingi ambazo zinasababisha ugonjwa huu pamoja nini na mfumo wa maisha tunayoishi. Kwa hiyo waweze kubadili mfumo wa maisha wanaoishi, ikiwa ni pamoja na kufanya mazoezi ambayo itawasaidia wao kuboresha afya yao kwa ujumla.
Dalili ya kwanza tunaenda kuona kuna mtu kupata kiu kupita kiasi. Mtu kupata kiu kupita kiasi inatokea vipi? Hii inasababishwa kwamba ndani ya mwili kwenye damu kunakuwa na mrundikano wa sukari ambao unatokana na mtu kuumwa kisukari. Kwa ule mrundikano wa sukari ambao unakuwa upo kwenye damu unapelekea maji kupungua kwa ajili ya kuweza kufanya regulation ile sukari iweze kutoka. Kwa hiyo kinachofanyika kwenye miili yetu kuna tissues pamoja na vessels kwenye upande wa seli. Kwa hiyo maji mengi yanakuwa yananyonywa kutoka kwenye tissue pamoja na seli yanaingizwa kwenye blood kwa ajili ya kwenda kuregulate ama kuchakata ile sukari iliyokuwa kwenye blood iweze kutoka ili iweze kutolewa nje. Kwa hiyo hali hiyo inaweza kupelekea mtu akawa anahisi kiu cha mara kwa mara. Lakini dalili nyingine ni mtu kwenda awe anapata haja ama anajisikia kukojoa zaidi mara kwa mara, especially nyakati za usiku. Hii mtu kuhisi kukojoa mara kwa mara ni kutokana na kwamba kwenye miili yetu baada ya damu kuwa inafanyiwa regulation pamoja na damu ambayo amini maji ambayo yanakuwa yanatoka kwenye vessels pamoja na tissue. Kwa hiyo kinachopelekea ni kwamba filtration ina take place mara kwa mara, na wakati wa usiku ni kwa sababu ndani ya miili yetu metabolism inakuwa kwenye other part of the organ inakuwa iko cool. Kwa hiyo kama ikiwa imepungua, kwa hiyo damu ambayo inakuwa sukari ambayo inakuwa ipo kwenye damu inapata wasaa wa kuweza kujichakata na kufyonza maji mengi kutoka kwenye other part of the organ. Kwa hiyo ile hali mtu anakuwa anajisikia kwenda kuvisit toilet mara kwa mara.
Tuna njia mbalimbali ambazo mtu anaweza akazitumia kuweza kujikinga na huu ugonjwa. Mojawapo ni kama walivyosema wenzangu kwamba sababu inasababishwa na aina au mfumo wa maisha. Kwa hiyo tunaweza tukarekebisha kidogo mfumo wetu wa maisha kwa kupunguza vyakula ambavyo vina wingi wa sukari ambayo inakuwa bado haijameng'enywa. Lakini pia tunaweza tukajikinga wenyewe kwa kufanya mazoezi mara kwa mara ili kusaidia ile sukari ambayo ipo iweze kutumika vyema, pia kuzisaidia hizi homoni za insulin ziweze kufanya kazi yake vizuri. Lakini tuna uwezo pia wa kujikinga sasa kwa hawa ambao wanakuwa na kisukari cha kurithi kwa kuweza kutembelea mara kwa mara vituo vyetu ambavyo vimewekwa kwa ajili ya kupima kisukari na kuona maendeleo na kuweza kushauriwa vyema na wataalamu namna gani ya kufanya. Sasa lakini pia kuna group la watu, naomba kuongelea pia group la watu ambao wapo kwenye hatari zaidi ya kupata tatizo hili. Kulingana na taarifa za Shirika la Afya Duniani, watu ambao wapo kwenye hatari zaidi ya kuathirika na huu ugonjwa ni pamoja na wazee, lakini pia na wale wengine vijana ambao hatuna utaratibu au tamaduni ya kufanya mazoezi. Sambamba na hilo ni watu ambao pia pamoja na watu ambao wana historia katika koo zao za huu ugonjwa wa kisukari, kwa sababu tumeshasikia ugonjwa huu tunaweza kuurithi. Kwa wale wote ambao wana historia ya ugonjwa huu katika koo zao pia wapo kwenye hatari ya kupata tatizo hili.
Katika mwili wetu kunakuwa na hii homoni inaitwa insulin, na homoni hii huwaga inatumika kuichakata ile sukari ambayo inaliwa. Kama mtu akila chakula ambacho kina sukari, anaichakata hiyo sukari na kuibadilisha kuwa kwenye mfumo ambao inaweza ikawa ikahifadhiwa kwenye mwili, ambapo sukari hiyo itakayohifadhiwa muda itakapohitajika inaweza ikatolewa na kufanya kazi kwenye mwili. Ila sasa kwenye hizi aina mbili za kisukari, kuna aina ya kwanza na ya pili. Aina ya kwanza ni pale ambapo mtu mwenyewe anakuwa ana tatizo ambalo mwili hauwezi ukatengeneza hiyo insulin ya kutosha. Hivyo basi, akiwa anakula vyakula vyenye sukari na insulin haipo ya kutosha, kwa hiyo inashindwa kuichakata ile sukari iliyopo, na kuiweka katika mfumo wake wa kuhifadhiwa. Hivyo basi sukari inabaki kuwa nyingi kwenye damu na kuweza kumletea matatizo mbalimbali. Kwenye aina ya pili ya kisukari, hii ni kwamba pale insulin, hiyo homoni iliyotengenezwa ipo, ila tu inashindwa kufanya kazi yake vizuri, na hii inapelekea kuwa na matatizo na changamoto mbalimbali kama jinsi ya mtu anavyoishi, kama anakula sukari sana au ni pombe au ni vitu vingine, hafanyi mazoezi. Kwa hiyo unakuta hiyo insulin ipo ila haiwezi kufanya kazi yake vizuri kwa sababu ya hayo mambo mengine.
Ni mtindo wa maisha ambao tunaishi. Watu wengine wakuta anatumia kiasi kikubwa cha sukari, lakini wakati huo huo hafanyi vitu ambavyo vitasababisha ule mwili utumie sukari kwa kiasi kikubwa. Unakuta mtu kila muda ni vyakula vyenye sukari, au wanatumia sigara kwa sana, au wanatumia pombe. Hivi ni baadhi ya vitu ambavyo vinasababisha mtu kupata kisukari ambacho ni aina ya pili. Na mara nyingi hii kisukari ambacho ni cha aina ya pili huwa kinatokea ukubwani, niseme hivyo mara nyingi, na ambacho ni tofauti na ile aina ya kwanza, ambavyo aina ya kwanza sana sana inatokea mtu utotoni, lakini haimaanishi kwamba vile vile aweza kupata ukubwani, lakini kwa mara nyingi hii aina ya pili inatokea ukubwani, ambapo ni kutokana na mtindo wa maisha.